Bana, mambo vipi ufuatiliaji wetu wa ROBBY TV? Kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba ubonyeze subscribe na kengele iliyoko chini ya video hii ili kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. E bwana, msanii maarufu AKA au Kiernan Forbes amefariki dunia baada ya kupigwa risasi usiku huu huko jijini South Africa. Ikumbukwe miezi michache iliyopita mpenzi wa AKA alifariki kwa kujitupa kwenye ghorofa na kifo chake kilizua maswali mengi sana. Lakini leo ambaye ni siku ya birthday ya msanii huyo AKA amefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Kwa taarifa ambazo mashuhuda wanatoa, wanasema AKA amepigwa risasi takriban 5, so na kupelekea umauti wake. Kama unafuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii wa Instagram, saa chache zilizopita AKA alitoa location ambayo yeye yupo na marafiki zake. So imekuwa changamoto kwa marapa wengi ambao wamekuwa wakitoa location za sehemu ambazo wanazokuwa wanapata changamoto na kuuawa. So marapa huwa wanashauriwa wasitoe location ya mahali ambapo wanakuwepo. Leo ilikuwa ni birthday yake na leo ameaga dunia kwa kupigwa risasi. Ikumbuke tu kwa hapa Bongo, moja kati ya wasanii ambao wamefanya naye kazi pamoja na Diamond Platnumz kwa ngoma inayokwenda kwa jina la Make Me Sing pamoja na Joh Makini Don't Bother. So Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Sasa tunaendelea kufuatilia ili tujue nini ambacho kinaendelea au watuhumiwa ambao wamefanya tukio hilo la kumpiga risasi kama wamekamatwa au wako kwenye mikono ya polisi. Ikumbuke tu AKA ni moja kati ya rapa wakubwa Afrika ambao waliwahi kutokea, na ndo hivyo bana, wamekatisha uhai wao kwa sababu ambazo hazijajulikana ni kwa nini amepigwa risasi kabla hata ya kupanda kwenye show yake ambayo alikuwa anatarajia kuifanya leo huko Florida, Durban, Afrika Kusini. Bana, tunazidi kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi.